Changamoto nyingine ni uhaba wa usafiri. Nilipotoa maelezo nilisema pre-loan training tuliweza kuwawezesha watu 19,000 au kuwasomesha watu 19,373. Watu 19,000 ndo wanufaika exactly ambao waliochukua mikopo, lakini kwa sababu pre-loan training hawa watu wanakuja wenyewe, kwa hiyo lazima tuwasomeshe kama vile ambavyo tumewapa. Lakini kwenye post loan training tumeweza kuwapa mafunzo 5,762. Hii ni almost 20% tu ya ile ambayo tumeweza kufika. Tatizo ni kwamba uhaba wa usafiri, kwa tunashindwa kwenda kuwafuatilia zaidi na kuweza kwanza kuwapa mafunzo, lakini vile vile kuhakikisha fedha yetu inarudi ili taifa liendelee.
Kuhusu uhaba wa vyombo vya usafiri, nalo nimelipokea. Serikali imeshaagiza magari mengi zaidi ya 100. Nataka niwahakikishie kwamba katika mgao huo nanyi mtakuwemo.